Basi naomba leo tutakwenda kuangalia neno fupi, na baada ya hapo tutaingia katika maombi. Tutaingia katika maombi. Leo tunataka tuangalie maombi ya kuwaondoa watoto wa shetani. Haleluya.
Amen.
Maombi ya kuwaondoa watoto wa shetani au kuwaondoa watoto wa shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kabla hatujakwenda kuangalia mbali, jambo la kwanza ambalo nataka niwaambie kwamba hakuna jambo lolote ambalo Mungu anaweza akalifanya pasipo yeye kukuambia, au hakuna jambo lolote ambalo linaweza kutokea kabla Mungu hajakwambia. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 46:9-10 anasema mimi ni Mungu nikutangaziaye mwisho tangu mwanzo. Isaya 46:9 hadi 10 pale, kwamba yeye ni Mungu ambaye anakutangazia mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo Mungu ataruhusu litokee kabla hujaambiwa. Kwa hiyo Mungu atakwambia kwanza, alafu na baada ya hapo jambo hilo ndio litokee. Lakini nasema hivi kwamba mimi ni Mungu ninayekutangazia. Maana yake Mungu atakujulisha kwa namna ya matangazo kwamba jambo hilo kabla halikutokea kuna mazingira ambayo yatakujia. Hayo mazingira ndio yatakuwa yanasema kuhusu habari ya jambo ambalo litatokea. Kwa hiyo ni wewe kuwa makini kuweza kujua tangazo hili limekuja, je, linamaanisha nini? Jambo hili linamaanisha nini au linaashiria nini? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ukiangalia mfano mmoja wa Samsoni, nafikiri mnafahamu Samsoni wa Biblia. Kabisa mazingira yalikuwa yako wazi kabisa kwamba mke aliyokuwa naye alikuwa nani? Delila, si ndio? Kwamba alikuwa anamuuza kwa Wafilisti. Kwa mazingira yote yalikuwa yameshasema kwamba hapa usaliti upo. Lakini Samsoni akadharau yale mazingira ambayo kwa Mungu ni matangazo. Alivyoyadharau yale mazingira, kitu ambacho kimetokea, Samsoni akaenda kufa. Akaenda kufa kwa namna ambayo hata mwenyewe hakutegemea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linaweza katokea kabla Mungu hajajenga mazingira. Kwa yale mazingira yale ndiyo yatakwambia nini kinatokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi, kabla hatujaangalia tukawajua hao watoto wa shetani, jambo la kwanza tumjue kwanza shetani ni nani. Haleluya. Watu wengi hatumjui shetani ni nani. Kuna siku hapa nilifundisha kuhusu habari ya Mungu ni nani. Na ukitaka Mungu akujibu, jambo la kwanza mjue Mungu ni nani. Kwa hiyo na huyu pia Ibilisi au huyu shetani, ili uweze kumshambulia na kumuondoa, jambo la kwanza ni wewe kumjua, je, shetani ni nani? Shetani anaonekanaje? Je, shetani ni mtu au ni mnyama? Kama ni mnyama, ana mapembe au ana kucha au ana manyoya, yukoje? Umjue kwanza. Sasa ukija kwenye tafsiri za Biblia, neno shetani maana yake nani? Ni mshtaki au mashtaka. Kibiblia ukisikia neno shetani, sio mtu, sio kiumbe, ni mshtaki. Kwa hiyo kumbe mashtaka au nini au ule ushtaki unaokuja, ujue ule ndio unamwakilisha nani? Shetani. Kwa mfano, labda nafikiria kufanya biashara, alafu ghafla tu kwenye hiyo biashara yakaibuka mashtaka. Yaani kama ukijua kwamba tayari biashara hii inayo shetani. Au katika ndoa yako ghafla tu ushangaa mashtaka yanaanza kuja, unajua kabisa hii ndoa tayari imevamiwa, inayo shetani. Au katika uchumi, ukiangalia hali yako ya uchumi, ndani yako unapata mashtaka au maswali yanaibuka, unajua kabisa tayari shetani ameingia katika hilo eneo. Kwa hiyo ni wewe kujua, je, huyu shetani unamtoaje pale? Haleluya.
Amen.
Kwa tafsiri ya kwanza ya shetani nini? Mashtaka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chochote ambacho kina mashtaka, kaa ukijua kina shetani, yaani ndio yuko hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuangalie tafsiri nyingine Ya shetani. Shetani ni nani? Shetani sio mtu, sio kiumbe, sio mnyau, sio mbwa, sio yani sio nini. Shetani ni aina ya utawala wa mabaya. Ule utawala mabaya ndio unaoitwa shetani. Ndio maana kuna shetani alafu kuna ibilisi. Hayo ni mambo mawili tofauti. Kuna shetani alafu kuna ibilisi. Kwa hiyo shetani ni ule utawala wa mabaya, ndio ukapewa jina sasa ukaitwa nani? Shetani. Kwa hiyo unapoona kabisa maisha yako yanamilikiwa na ubaya, ujue unaye shetani. Ukiona ndoa yako inamilikiwa na ubaya, ujue unaye shetani. Ukiona afya yako inamilikiwa na ubaya, ujue unaye shetani. Ukiona kazi yako inamilikiwa na ubaya, ujue unaye nani? Shetani. Unafanya biashara, hujakaa sawa, umeibiwa, ujue jamaa ameingia hapo. Umefungua kampuni yako, hujakaa sawa, mara watu wameingia, wameharibu, ameingia. Tayari utawala huu unaoitwa shetani umeingia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kupambana kuondoa huu utawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapotaka sasa kumuondoa huyu shetani, jambo la kwanza ni wewe utambue kwamba kumbe hapa sipambani na kitu, sipambani na mnyama au mtu, napambana na utawala mbaya. Mathayo 16 mstari wa 23. Samahani, Mathayo 16 mstari wa anasema hivi, Mathayo 16 mstari ule wa 23. Naomba nianzie mstari wa 22 ili unaelewe vizuri. Anasema hivi, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu. Haleluya. Angalia hapa, angalia hapa, Yesu anamwambia Petro, toka hapa wewe shetani. Maana yake na huyu Petro angalia, alikuwa ni mtume wa nani? Wa Yesu, si ndio? Mojawapo kati ya wale mitume 12 wa Yesu, Petro alikuwa ni mmojawapo, na ndio Petro aliyeachia kanisa kwamba juu ya mwamba huu, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu tajenga nini? Kanisa. Fikiria mtu ambaye anaachia kanisa alafu anaambiwa wewe ni shetani, toka hapa, toka hapa, nenda nyuma yangu, shetani wewe. Maana yake kumbe pale wakati ule Yesu alikuwa ameona ule utawala wa ubaya umeanza kuibuka, kaanza kuona ule shetani umeanza kuibuka. Kwa hiyo Yesu pale alikuwa hamfukuzi Petro, anafukuza ule nini? Ule ushetani. Haleluya. Anaondoa yale mashtaka, anaondoa ule uovu, ule uasi ambao ulikuwa unainuka. Kwa hiyo alikuwa akiondoa pale. Haleluya. Hebu tena tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5 nitaanzia mstari wa 3. Matendo ya Mitume 5 nitaanzia mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Narudia tena, Petro 5 mstari wa 3. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani kiwanja? Haleluya. Kwamba moyo wa Anania na mke wake yule Safira walikuwa ndani yao tayari wamefanya uongo. Wao wenyewe waliahidi kwamba kiwanja hiki tukikiuza ile fedha tunaleta wapi? Kanisani. Lakini baada ya pale hawakufanya hivyo, wakaanza kufanya vitu vingine, wakapunja ile thamani. Petro anaambia hivi, kwa nini moyo wako umejaa ushetani?
Kwa nini moyo wako umejazwa ushetani? Angalia, kumbe shetani anakaa wapi? Anakaa wapi? Kwenye mioyo ya watu. Anakaa kwenye moyo. Narudia, nisikize vizuri. Shetani hatafuti kukaa nje yako. Anatafuta kukaa ndani ya moyo wa mtu. Moyo wa mtu, moyo wako ndani yake ndiyo kunaishi nafsi. Nafsi yako inakaa kwenye moyo. Huu moyo huu hapa huu. Hapo ndipo panakaa nafsi. Nafsi haikai kichwani. Inakaa kwenye moyo. Kwa hiyo ile nafsi ina vitu vitatu. Nafsi ina nia, nafsi ina fahamu, nafsi ina nini? Ina hisia. Kwa hiyo vitu hivi vitatu ukiviunganisha unapata nafsi, alafu vinazaa utawala. Haleluya. Narudia tena. Moyo wa mtu una vitu vitatu, au nafsi ya mtu ina vitu vitatu. Jambo la kwanza kuna nia, ya pili kuna fahamu, tatu kuna nini? Hisia. Fahamu hazikai kichwani. Kichwa kina nini? Kumbukumbu, memory zinakaa hapa. Kwa hiyo fahamu zinaanzia kwenye moyo, zinaingia wapi? Kichwani, zinahifadhiwa kwenye hii brain yako hii hapa juu. Haleluya. Ndio maana kuna saa mtu anaweza akawa amepita mahali akahisi, nahisi hapa kuna kitu kibaya. Sio kichwa kimehisi, moyo umehisi. Hapa kuna ubaya uko somewhere. Kwa nini? Hisia zimegusa ule ubaya. Ndio maana angalia, shetani ambacho anafanya sasa, aondoe ufahamu wako mwema, aweke ufahamu mbaya. Aondoe hisia ile njema, aweke hisia mbaya. Hivi vikiungwa vinamzaa nani? Shetani. Ndio pale huyu mtu hata umfanyie mema kiasi gani haoni. Fanya mema haoni. Kwa nini? Ndani yake tayari utawala wa ibilisi umeingia ndani yake. Ndio pale mtu ataumwa, ukiombea haiendi, kumbe moyo mfanyaje? Umekamatwa. Wapi? Kwenye hisia. Wapi? Kwenye nia. Wapi? Kwenye fahamu. Kwa hiyo huyu mtu ghafla magonjwa yanaibuka, mambo hayaendi. Kumbe huyu mtu hatakiwi asaidiwe mtaji. Huyu mtu anatakiwa asaidiwe moyo. Huyu mtu anatakiwa asaidiwe kwenye eneo la moyo. Eneo gani? La fahamu. Eneo gani? La hisia. Huyu mtu hisia zikimpanda huwaga anaamuaga vibaya. Huyu mtu akikwaza fahamu zake huwa zinamfanya aweke akili mbaya. Huyu mtu akiumia, anajikuta tu ghafla tu tayari nia mbaya inaibuka kwamba atakuwa mwema, lakini ndani nia mbaya. Kwa nini? Shetani ameingia wapi? Kuna mtu mwingine atakosea, lakini hakuwa na nia mbaya ya kukosea. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Ndani ya huyu mtu yuko Mungu. Kwa sababu Mungu ni utawala wa mema. Sawa? Kwa hiyo huyu mtu ndani yake kuna nia njema, kuna hisia njema, kuna fahamu njema. Huyu mtu hata akosea kiasi gani, ndani yake ibilisi hayuko na hawezi kudumu kwenye kosa. Kwa nini? Ndani yake yuko Mungu. Naelewa vizuri eh?
Amen.
Haleluya. Yaani shughulikia nafsi yako. Mambo ya nje haya hayana tatizo. Shughulikia ndani.
Amen.
Shughulikia hiyo nia. Shughulikia hiyo fahamu. Shughulikia hiyo hisia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu akikazwa kidogo hivi, anamtia mtu kofi. Wa! Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Huyu mtu ndani yake siko hisia mbaya. Huyu mtu ndani yake ana pepo. Kwa nini wewe kwazika ufikirie kufanya mabaya? Kwa nini usifikirie kufanya mema? Wewe una shetani. Kwa nini wewe mume wako akikwaza, unakimbilia kuachana? Kuanzia leo sitaki, sitaki. Wewe una pepo. Una hisia mbaya. Unaye shetani. Kwa nini wewe mke wako akikwaza unaangalia kuanzia leo nitaoa mke mwingine, au unaanza wewe ndani unaye shetani. Anatakiwa atoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine hapa akiumwa, ameumwa kidogo tu, unafikiria kwenda kwa mganga. Wewe unaye pepo ndio anayekuongoza ukimbilia kule. Tumtoe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ili sasa saa ile ugonjwa umeibuka, ukimbilie kwenye maombi. Uje hapa tukuombee. Ukimbilie kwa Mungu, sio kwa Kalmanzira kule. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa na Mungu ndani yako alafu upate shida ukimbilie kwa shetani. Haiwezekani, never.
Unaelewa vizuri eh?
Amen.
Haiwezekani. Saa ile uchumi hauendi, kazi haziendi, unafikiria kuiba. Una pepo wewe. Unafikiria kumtapeli mwenzako. Oh, una pepo. Unaye shetani, kwa sababu huyo ndio anayekutuma kwenda kumtapeli mwenzako, pepo. Naelewa eh?
Amen.
Huyu ndio shetani. Sasa watu wengi hawajui hichi kitu. Utaomba sana, mtu utaomba, utamwombea, haitatoka. Kwa nini? Kuna maeneo haya matatu haya lazima yarekebishwe, ambako kunaumba nini? Ushetani atoke kwa damu ya Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nasema hivi kwamba wewe nani, wewe Hanania, kwa nini shetani amejaa moyoni mwako? Anajua kwamba shetani hatafuti kukaa nje. Okay, nyingine ile kuna ile ya Yesu. Yesu anachukuliwa na Ibilisi. Anamwambiaje? Niabudu nitakupa haya yote, si ndio? Kwamba niabudu mimi nakupa yote haya. Nani anamwambia? Shetani. Lakini imeandikwa mtaabudu nani? Mungu peke yake, si ndio? Kwa nini huyu aagize huyu akaabudu kinyago? Akaabudu nini? Akaabudu aabudu kiumbe. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa kumalizia hapa, unaposikia kuhusu habari ya shetani, akili yako ijue kabisa hivi ni utawala mbaya unaotengenezwa kwa mashtaka. Alafu ya mashtaka yanakuumbia mabaya. Ndio maana kuna mtu leo hii atakuwa na kansa. Sawa? Huyu mtu ukimwombea ukampa neno likaingia kwenye fahamu zake, ukampa neno likapata hisia, ukampa neno likapata nia, baada ya mwezi mmoja kansa imeondoka. Kwa nini? Lile neno linakwenda kumuumbia nini? Mema. Na muumbia uponyaji. Bwana asifiwe sana. Tunaongea kuna wengine hapa tulikuwa na shida mwaka 2009 ile. Mambo yalibadilika 2009 hivi. Mambo yalichange. Mdomo kaenda kushoto, mguu kaparalyze, lakini tukaombewa kwa neno. Wakati naombewa maneno yale nilikuwa nayapokea kwa moyo wote. Yaani nayapokea nayaunganisha na hisia zangu, naunganisha na nia zangu na fahamu zangu kwamba naombewa hapa napona kwa jina la Yesu. Huu mguu utapona, huu mdomo. Yaani naombewa huku napokea kwa moyo. Miezi hii mitatu, mama huyu hapa atawaambieni. Miezi hii mitatu, mdomo ambao ulikuwa uko hivi, unaongea hivi. Habari ya sasa hivi. Yaani